Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni mgeni rasmi wa shughuli yetu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Kagera, mlezi wetu, baba yetu Sheikh Haruna Kataruta, na wajumbe wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa kwa kuokoa muda. Ndugu zangu, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena mkoa wa Kagera, si mara ya kwanza, karibu mara ya tatu au ya nne. Lakini hii imekuwa ni ziara mahususi kwa ajili ya kushirikiana nanyi katika baadhi ya mambo kadhaa ambayo nimekuja nayo kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kukutana nanyi na kushirikiana pamoja nanyi. Shukrani zangu za pili nizielekeze kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa, ambaye kama alivyosema kaka yangu Abu Rafiki kwamba ameiteua juzi tarehe 5 kuwa mhamasishaji wa ibada ya hija kanda ya Ziwa. Maana leo ni siku ya pili. Sasa kuja kwangu hapa ni kama vile kuhariri. Sisi tulikuwa tukisoma zamani madrasa, unasomeshwa sura alafu na siku ya kuhariri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo ndio naanza kuhariri mbele yake ile jukumu alilonipa la kuhamasisha Waislamu. Ndugu zangu, tunafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake vipo vitu alivyoviteua mwenyewe kuwa vitukufu kuliko vingine. Ameteua katika ardhi misikiti kuwa ni nyumba zake, wa anna almasajida lillah. Lakini katika hiyo misikiti ya Mwenyezi Mungu iko misikiti mitatu mitakatifu, na utakatifu wa misikiti hii mitatu unatokana na mambo matatu ya tofauti na misikiti mingine. Tofauti ya kwanza ya misikiti hii mitatu, kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyechagua maeneo ya misikiti hiyo. Misikiti mingine yoyote ni wewe unaichagua eneo. Unataka kujenga msikiti, unatafuta ardhi, unanunua. Lakini msikiti wa Makka, msikiti wa Madina, msikiti wa Al-Aqsa, Baitul Maqdis, hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyechagua mwenyewe maeneo ya misikiti hiyo. La kwanza. La pili linalofanya misikiti hii mitatu kuwa mitakatifu kuliko mingine, annaha banaha nabii, yaani kila msikiti katika misikiti hii mitatu ulisimamiwa ujenzi wake na Mtume. Msikiti wa Makka tunafahamu ulisimamiwa ujenzi wake na Nabii Ibrahimu alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail. Sawa? Msikiti wa Madina aliusimamia Mtume mwenyewe. Msikiti wa Al-Aqsa aliusimamia Nabii Suleimani ujenzi wake. Hilo la pili. La tatu na la mwisho ni kwamba sala katika misikiti hii mitatu malipo yake ni makubwa kuliko misikiti mingine yoyote. Ukiswali swala moja katika msikiti wa Makka ni sawa na sala 100,000 katika misikiti mingine. Sawa sio sawa? Tuko pamoja? Maana tunaenda kama somo sasa. Swala moja ukisali pale kama hii asili tuliyosali hapa, la asili moja uliyosali msikiti wa Makka ni sawa na la asili 100,000 za msikiti huu wa nini? Al-Jamia. Msikiti wa Madina ukisali la asili moja pale ni sawa na la asili 1,000, na ukisali la asili katika msikiti wa Al-Aqsa ni sawa na la asili 500 katika misikiti mingine. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa misikiti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia sisi waja wake kuitembelea. Lakini msikiti wa Makka wenyewe una kitu pekee kuliko hiyo mingine miwili. Na hapa nilipopewa dakika 5 nimebakiza 5 niende siku kidogo.
Tutarudi inshallah, tutarudi tena kwa ajili ya hamasa hiyo. Leo ni kama kuarifu. Maka tumefaradhishiwa ibada ya hija ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Na safari ya Maka unasema ni rihla imania, ni safari ya kiimani, sio sawa na safari za utalii. Hii ni safari ya kiimani, unaenjoy katika safari hii sawa na unaweza kufurahia na safari zingine, lakini hii inakuwa na ule maalum kwamba ni safari ya kiimani. Miongoni mwa faida za safari hii ni kwamba ni sawa na mtu anayefanya format kwenye kompyuta. Yaani ukiwa unaona kompyuta yako iko slow, mara sijui na stuck, mara unafanyaje, wataalamu watakushauri fanya format. Yaani format manake unaanza upya tena kuweka program kwenye kompyuta yako. Sasa safari ya hija, unaposafiri, tunazungumza moja tu, ni kama vile unafanya format ya matatizo yako yote, kuanzia huzuni na mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sio bwana, man hajj, atakayefanya ibada ya hija, wala yarfuf, kisha asitumie wala asiseme maneno mabaya, wala yafsuk, wala asifanye vitendo vibaya katika msimu ule wa hija, ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu anakuwa ni sawa na mtoto mchanga aliyezaliwa kwa mama yake, unaanza upya.
Swalie Mtume.
Mwisho niseme tu kwa mujibu wa takwimu, Tanzania tunapewa nafasi 25,000. Unajua kila nchi ina kiwango chake cha fedha. Sisi tunapewa nafasi za kupeleka mahujaji Maka 25,000. Nikupe takwimu za miaka miwili kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Mwaka 2022 huu uliopita, Zanzibar walipeleka mahujaji 1599 mwaka jana. Tanzania bara, angalia tu tulivyotaja, tumepeleka mahujaji 734. Yaani Zanzibar 1599, sisi 734, nusu. Ambapo ukichukua sasa idadi hiyo ya 1599 na hao 734, unapata idadi tuliyokwenda kwa mwaka jana Tanzania bara na Tanzania visiwani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mahujaji sawa 2335 kati ya nafasi ya 25,000. Mwaka huu Zanzibar wamepeleka mahujaji 2132. 2132. Tanzania bara tumepeleka mahujaji Tanzania bara 948. Ukijumlisha unapata 3080 kati ya nafasi ya 25,000. Kwa sizungumzii tu kuwahamasisha kwa ajili ya kusafiri na taasisi yetu ya BAKWATA, lakini maana yake tunatakiwa tufanye kazi kubwa ya ziada kama Waislamu wa Tanzania kuhakikisha Waislamu wanahamasika kufanya ibada ya hija. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuonyesha ratiba kwa moja kwa moja ratiba yangu sisi tumbili, lakini niseme tu watukufu Waislamu, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa na Waislamu wote, naona nitangulie hiyo ilikuwa ni maalum, lakini vile vile